Ukitoa Afrika Kusini ambako muziki wa amapiano ndiko ambako umeanzia na ndo aina ya muziki ambayo inachezwa zaidi kwenye maclubs na imetoa mastaa wengi wakubwa duniani kwa sasa wanaofanya vizuri, kina Uncle Waffles, DJ Maphorisa, marehemu Costa Titch, watu kama kina Kabza De Small, Focalistic na wengine wengi sana. Amapiano imekuwa ni muziki ambao kwa Afrika Kusini wameweza kuexport muziki ambao ni powerful sana sasa hivi duniani. Lakini mataifa mengine vile vile barani Afrika nayo yameuchukua huu muziki na kufanya vizuri, ikiwemo Nigeria ambako amapiano pia inafanya vizuri na inafanywa na wasanii wengi sana wakubwa. Kwa mfano mtu kama Asake ambaye yeye muziki anaofanya ni amapiano ambayo amechanganya na Afrobeats, lakini amapiano ndo muziki ambao umemtoa jamaa na kuweka vibe yake mwenyewe. Alafu akaongeza ile vibe ya kuweka chorus nyingi, masauti mengi yanasikika wakati mmoja, style ambayo kwa sasa Tanzania ndo inapendwa sana na wasanii mbalimbali. Lakini ukiangalia the biggest song ya Davido sasa hivi Unavailable ni amapiano ambayo amemshirikisha Musa Keys. Kwa hiyo huu ni muziki ambao haukwepeki. So ukitoa South Africa kulikoanzia, Nigeria wanavyofanya sana, Tanzania pengine ni nchi nyingine tena ya tatu tuseme katika rank ambayo wasanii wake wanafanya sana amapiano, au vipi? Na hili ni jambo ambalo halikuepeki kwa sasa, kwa sababu ukienda kwenye club utakutana kwamba nyimbo nyingi zinazochezwa sana sasa hivi ni zile ambazo zina mwelekeo kama wa amapiano. Nadhani hili wasanii waliligundua, wasanii wa hapa nyumbani, kwamba kila wanapokwenda club wanakuta kwamba ma DJ wengi wanacheza sana amapiano. Wakasema okay, kama shida ndo hii, basi na sisi tukae humo humo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri sana kwenye club, zinazo trend mtandaoni, ma challenge haya ni nyimbo za mapiano, uchezaji ule zinafanya vizuri sana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ana mchango mkubwa sana katika hizi nyimbo za mapiano za Tanzania zinazo hit, na huyu ni producer S2KIZZY. S2KIZZY ametayarisha tuseme asilimia zaidi ya 90 ya nyimbo zote zilizopo katika rotation za amapiano. Ukimtoa Tron ambaye naye sasa hivi amekuja vizuri sana katika style hiyo, lakini S2KIZZY ni undisputed, yani jamaa amekuwa ni mfalme kabisa wa hits za amapiano. Sasa hizi hapa ni hits 10 za amapiano ambazo zimetayarishwa na S2KIZZY. Zipo nyingine, lakini hizi nimezichagua kwa sababu ndizo ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi, na zingine ni latest kabisa, lakini nyingi ni zile ambazo amezitayarisha mwaka huu 2023. Latest kabisa ambayo ameitayarisha jamaa ni Sisi. Hii hapa ni ngoma ya Rayvanny ambayo ameshirikiana na DJ Joz pamoja na S2KIZZY mwenyewe. Ngoma mpya kabisa ambayo imetoka Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 7. Hii hapa Zombie kafanya yake vile vile. Kwa hiyo ameongeza orodha ya nyimbo ambazo amezigusa yeye kama producer za amapiano. Ukitoa hiyo kuna Shu ambayo hii hapa ni ya Diamond Platnumz na ambayo nayo imetoka mwezi huu wa 7, akimshirikisha Chile, msanii kutoka nchini Afrika Kusini. Hii pia Zombie kaitayarisha. Then kuna Chino Kid, Jaiva na Mario, inaitwa Yesa. Hii hapa nyingine tena ambayo inafanya vizuri sana huko mtaani, na hii hapa Mario na Chino wanaipigia show BALAA. Na Chino Wanaman, hizi nyimbo ndizo ambazo zimempa dominance sasa hivi kwenye mastage huko, amekuwa akifanya show back to back. Kwa hiyo Yesa ni ngoma nyingine tena ambayo S2KIZZY kaifanya. Kwenye album ya The Kid You Know kuna Tomorrow ambayo hii ilikuwa kwenye deluxe edition, yani ya album iliyoongezewa nyimbo mpya. Tomorrow ni moja kati ya nyimbo zinazopendwa sana pia kwenye club ya Mario. Kwa hiyo hii vile vile ameitayarisha S2KIZZY. Kuna Chino Kid akiwa na Rayvanny, Gibela remix. Hii pia akaifanya S2KIZZY mwenyewe na ameshirikishwa vile vile humu ndani. Ngoma nyingine ambayo S2KIZZY kaifanya ni ya Abigail Chams na Mario Nani. Hii vile vile Mario kagusa humo ndani. Latest nyingine ambayo kaifanya ni Pipi yake Jinako Jux J Melody amemshirikisha Whozu, na yenyewe vile vile ametayarisha Zombie. Kuna ngoma mbili za Whozu ambazo amezifanya Zombie. Ya kwanza hii ni ya muda, inaitwa, lakini ya mwaka huu Januari ilitoka, Vavayo, ambayo kamshirikisha Mario vile vile. Halafu kuna nyingine ambayo yenyewe imetoka hivi karibuni ambayo amemshirikisha Billnass, inaitwa Ameyatimba.
Ngoma nyingine tena ambayo hii hapa ni latest vile vile, imetoka weekend iliyomalizika, inaitwa Tuna Kikao. Hii hapa ni yake Lavalava ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Hii na yenyewe vile vile kutokana na power ya Diamond na WCB inaelekea kwenda kufanya vizuri sana huko kwenye maclub. Kwa hizi hapa ni ngoma 10 za amapiano ambazo zimetayarishwa na S2KIZZY. Sasa kilichopo hapa ni kwamba wafahamu sasa hivi kama umepitia mtandaoni kuna kama kivita fulani hivi cha kimuziki ambacho ni healthy kwa maana ya ushindani wa muziki. Ukiangalia Bad Nation, label ya Marioo, ni kama imechukua soko kubwa sana la muziki wa mapiano kwa sasa, lakini kuna challenge ambayo sasa inaonekana kuja kutoka kwa WCB vile vile, ambapo Diamond kama ambavyo aliahidi ni kwamba mwaka huu anasema atatawala zile trending charts kuanzia Julai mpaka Januari 2024, na nyimbo ambazo ameziachia baada ya kutangaza huo mkwara ni nyimbo za amapiano ambao kuna Shu na vile vile kuna hii ambayo ameshirikishwa na Lavalava Tuna Kikao, na zingine vile vile zinakuja. Lakini sasa pamoja na kwamba hizi ni nyimbo ambazo ni za pande mbili tofauti, lakini producer ni yule yule mmoja ambaye ni S2KIZZY. Hii inadhihirisha kwamba jamaa hawezi kukwepeka hata kama kuna huu ushindani wa kwamba nani ambaye ataliteka soko la nyimbo zinazo hit club za amapiano, lakini mtu ambaye wanamconsult zaidi kwa ajili ya kupata hizi hits ni mtu huyu huyu ambaye amekuwa ni S2KIZZY. Japo nimesema kwamba bado kuna maproducer wengine wa amapiano ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano tunafahamu Aba amekuwa akifanya noma kabisa kama Supu ile, jina lake linatajwa mle ndani, bila shaka yeye ndo amehusika kwa kiasi kikubwa, ambao pia ni moja kati ya nyimbo zinazochezwa sana za amapiano. Lakini vile vile kuna Tron ambaye ametengeneza I think Tajiri yake Lavalava akaitengeneza, na vile vile kuna Sitaki yake Mbosso. Tron vile vile jina lake inasikika katika hiyo beat. Kwa hiyo maproducer ambao kwa sasa wanafanya vizuri na wameiteka amapiano, anaongoza S2KIZZY, kuna Tron, alafu kuna Aba, then kuna Daxo Charlie. Japo Daxo hivi karibuni sijasikia nyimbo nyingi sana kubwa za mapiano ambazo amezifanya. Amekuwa versatile akifanya nyimbo nyingine vile vile, lakini yeye anajiita King of Amapiano. Ila kiukweli kabisa ukiangalia kutokana na nani ambaye anamiliki hits za wasanii wakubwa za amapiano ni S2KIZZY. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ukijumlisha views ambazo zinapata streams za hizi nyimbo, basi he is undisputed moja kati ya maproducer wakubwa zaidi sasa hivi wa amapiano barani Afrika. And nafahamu kwamba amapiano imekuwa ni muziki ambao kwa Tanzania kuna kundi la watu ambao wanazikubali, kuna wengine wanazikataa, na hii ni kutokana tu na kwamba ni muziki wa South Africa na kwamba tuna wasiwasi muziki wetu vipi, ni kama umetekwa sana na amapiano. Lakini ukiangalia hizi nyimbo za hawa jamaa ambao za amapiano ndizo ambazo zinawapa hela sana hawa wasanii, kwa maana wanapata show zaidi, zinachezwa sana kwenye maclub na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwao ni muziki ambao unabadilisha sana maisha yao. Ukiangalia kwa mtu kama Chino Kid, Chino wanamuita ndo mziwanda wa Bongo Flava ama the last born of Bongo Flava. Yeye muziki ambao umemzalisha ni amapiano pure. Sijawahi kumsikia Chino akiimba muziki wa aina nyingine, labda kama aliwahi kustruggle huko nyuma, nyimbo labda hazikufanikiwa, lakini tumemfahamu kama dancer wa Marioo, lakini kupitia humo akajitafuta naye pia akaanza kufanya nyimbo za mapiano. Kwa hiyo huyu ndio msanii ambaye tunaweza kusema ni kizazi cha kwanza kabisa cha muziki wa Tanzania kinachofanya mapiano kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ndio maana amekuwa relevant sana na sasa hivi anazungumza sana, na huu ni muziki ambao umebadilisha kabisa maisha yake kutoka katika familia ya kawaida. Niliona kuna picha moja ambayo ili inspire sana watu, yuko na mamake, mamake apanda ndege kutoka Morogoro huko, lakini maisha fulani ya chini kutoka huko mpaka sasa hivi moja kati ya watu ambao wana maisha fulani mazuri kutokana na muziki ambao wanaofanya. And thanks kwa muziki wa amapiano. Nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba amapiano ni kama baba wa kambo ambaye mwanzoni unamchukia sana, lakini at the end of the day una grow kumzoea kwa sababu amekuwa labda part ya maisha yako, na kama ni mwema labda kwa mama ama kwako vile vile anakusupport. Kwa hiyo unajikuta unamzoea tu. Sasa ndo hivyo kwamba As we go tunaanza kuzoea kwamba okay, at the end of the day ni muziki ambao huwezi ukaupinga tena, kwa sababu kama hata wa Nigeria wao wenyewe ambao wako powerful na Afrobeats, lakini wameukubali. Wasanii wote wakubwa, Wizkid, Burna Boy, Davido na wengine wote unaowajua wewe, Tiwa Savage, wote wameshafanya amapiano. Kwa hiyo ni muziki ambao huwezi ukaukwepa. Kilichopo sasa ni kwamba kwa sababu haukwepeki, ndio maana sasa kuna amapiano versions zinazaliwa ambazo zinakuwa zina ladha ya nchi husika. Kwa mfano siku hizi huku wetu sisi tunaziita bongo piano. Kwa hiyo kuna changanywa amapiano na muziki wa bongo flavor. Kule Nigeria wao wanachanganya na Afrobeats. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa amapiano na Afrobeats, alafu wanapata kitu chao kinaenda hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, mpaka sasa hivi bado kuna hiyo discussion, na ndio maana juzi Fidi ameingia katika mjadala mkubwa sana kwamba je, yeye pia atafanya amapiano? Na Mwana FA akasema kwamba kama ikifika stage Fidi amefanya mapiano, basi ndipo atakubali kabisa kwamba huu muziki kweli umetushinda. Na inavyoelekea kuna kila dalili kwamba Fidi vile vile atafanya ngoma ambayo atashirikishwa na Chino Kid ambaye wanamuita ni last born wa Bongo Flava. Lakini ishara sana kwa S2KIZZY, ameliteka sana ili soko la mapiano na nyimbo nyingi zinazofanya vizuri kuna mkono wake. Hizi zote ambazo zimezitaja yeye ndio kama producer, lakini zingine unaweza ukaona pale anapewa credit kama mtu ambaye amehusika kwenye mixing and mastering, lakini producer anaweza akawa mtu mwingine. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.